Kwingineko, wakazi wa eneo la Kapina, Nambale na Kocholio, Teso ya Kaskazini wanatoa wito kwa serikali ya kaunti ya Busia kuwazia kuhusu ujenzi wa daraja kabla ya ufunguzi wa shule ili kuwawezesha wanafunzi kufika shuleni bila tatizo lolote. Wakazi hao wanailaumu serikali ya kaunti hiyo kwa kukosa kukarabati barabara na daraja zilizoharibiwa na mafuriko wakati wa msimu wa mvua.
Kwa maana watoto wetu wanapita hapa wakivuka wakienda shule. Sisi wamama tunahangaika tukienda Kocholia. Haswa tukitaka kuenda Kocholia inabidi tutumie barabara mrefu, na hii barabara ika hapa jamani, memusie. Mtuone, mtusaidie. Mtusaidie kabisa hii barabara. Saa hii kuenda, ukitaka kuenda Kocholia inakuwa ngumu kupitika. Ndipo tumefika mahali hapa kukuja kutetea hii barabara. Hii haki jamani, flyover imeanguka, mtusaidie.
Kanzo nini, Governor Otuoma ako na Mheshimiwa Gadi Jaka na Mlanya wangekaa pamoja wajue vile wanatusaidia kama sisi wananchi wa hii barabara, kwa sababu waliweka flyover na flyover ndio hii imeenda na maji, barabara imechimbika. Kufika mwezi wa 4 hata hatujui kama watu watapita hapa, kwa sababu barabara inazidi kuendelea kuharibika. Na kama waheshimiwa wasipokaa chini wapatane kitu kimoja, ndio hii barabara ifanyike. Sisi wananchi bado tunazidi kuumia, na wanafunzi watoto wakienda shuleni, hii ndio barabara inapitika na ndio barabara fupi kutoka yenye natoka Mukura kwenda Kocholia.
Hiyo daraja inahitaji zaidi ya milioni 10 ili tuweze kujenga daraja hapo. Kwa hakika wananchi wanapata shida, na wengi wananchi kutoka Kapina wanakuja kufanya biashara sehemu ya Kocholia ambaye ni Malaba South, na kwa hakika imekuwa ngumu.
Na serikali ya kaunti ya Kericho imetoa shilingi milioni 35 ili